Tanzania, ligi inaendelea mzunguko wa pili, NBC Premier League inaendelea na timu ya Yanga Afrika ikipata mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Fiston Mayele bao 2 jana ametetema na sasa na magoli 9 nyuma ya
Saido. Saido.
anayeongoza magoli
Fiston Mayele.
anayeongoza kwa magoli katika ligi nzima Lusajo kutoka Namungo.
Lusajo.
Sasa ligi ndo raundi ya pili imeanza na hiyo ndo tunaelekea sasa kwenye kumtafuta bingwa rasmi. Ukiwa kama shabiki wa Yanga, tuambie majina yako na tuambie nafasi yako kubwa vipi mwaka huu, kipo kitu?
Kitu kipo kwa sababu hata dalili naitwa Osmani, ukiniita Mayele, Fesali, GSM, mimi nakubali tu.
Jina lako sasa. Wewe yote majina yako hayo.
Wewe si ndio mambo yangu hayo? Hayo ndio mambo yenyewe.
Lakini Simba anasema mnaongoza tu, wakirudi wao kama kawa.
Usema upo kwa sababu hilo jambo linaweza likatokea wakati wowote. Kwa sababu gani? Hata sisi wao tushawaita baskeli ya miti, kama unakumbuka baskeli ya miwa. Mwisho chalize kampa tena kama unaikumbuka.
Naikumbuka hiyo.
Baskeli ya miti, baskeli ya miwa. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kama Simba kumpokea Yanga ubingwa, Yanga kumpokea Simba ubingwa, kwa sababu mambo ndio yanatokeaga miaka yote. Lakini kwa mwaka huu watusamee kwa sababu si hatuna kipolo. Yaani Simba manake hana kipolo kwa Yanga, kusema kama nikicheza mechi ile nitampata. Yaani sijaona kwamba hizi point anazipata katika njia gani? Katika njia hii ya ligi mpaka sasa hivi. Ndio maana nikasema kwamba ubingwa wa Yanga mweupe kabisa, una maana.
Kwenye kushinda anazipata kwenye kushinda.
Yaani anashindaje alafu mimi yani natoaje? Kwa sababu inabidi kwanza yeye awe na mambo mawili. Jambo la kwanza aniombe mimi kwamba nifungwe. La pili anaponiambia mimi nifungwe naye ashinde. Sasa mambo hayo yote yeye Mungu yupo kwake peke yake tu.
Sasa ndio haiwezekani sasa hiyo. Haiwezekani.
Kuwezekana mambo mawili wakati mmoja. Mimi ni jambo langu moja tu.
Ndio.
Yeye afungwe, yani yeye afungwe tu basi.
Alafu wewe ushinde tu basi.
Au naweza nikasema lingine.
Yaani Mungu hapa simami kwa upande wako wewe ukafungwa.
Naweza nikasema vipi? Mtangazaji, kila mtu ashinde zake.
Sawa.
Mambo yameisha. Kila mtu ashinde zake. Kilichobakia hapa.
Yeye ashinde na wewe ushinde.
Basi tuondoke hivyo hivyo.
Nani bingwa?
Pointi 8 nimeweka kabatini.
Hizo wewe umeziweka huku.
Yaani hizo zichukue, naenda kukopa mkopo benki. Yaani hizi akiba hizi. Yaani kama nikishikwa huku ndo nachukua naweka huku. Umenielewa? Yaani sasa hivi Yanga, ukizungumzia Yanga, wanakuita benki yote wanakuambia njoo tukupe mkopo kwa magoli yako.
Ndio nakuelewa.
Yaani wewe mzamana Mayele akiwa uwanjani tu basi. Mwambie Mayele simama pale, mimi nachukua mkopo benki ya NBC. Wanakudhamini.
Yaani Mayele unamsimamisha nje, wewe unaingia benki kuchukua hela.
Wanakwambia we timu gani? Yanga. Mayele chukua na milioni ngapi? Si magoli si hapo?
Ndio.
Hamna haja.
Kwa mdhamana kwamba ni Mayele na magoli ya Yanga Afrika.
Ubingwa mweupe tu, hamna wasiwasi.
Sasa hebu malizia sasa, unaonaje sasa Simba hawezi kukuchallenge kweli kama ambavyo unazungumza kiutani hivyo?
Lakini kusema kweli kwa Simba hii mimi kidogo naona kama imeshuka morali. Yaani sijaona kwamba ikani challenge kwa sababu mimi kila mechi kwangu mimi ni mkakati wangu wa kushinda, lakini Simba mkakati wa kushinda wanao, lakini uwezo hawana kutokana na wachezaji wao mwaka huu.
Mwili unakataa.
Mwili unakataa kwa sababu imefikia kipindi sasa, yani magoli ya kulazimisha kwamba sio yenyewe, yani kwamba mradi tumpate fulani. Sasa mpaka ukifikia kipindi kama hiko, goli moja ambalo la kulazimisha na watu wapige kelele, ila goli sio goli.
Unamaanisha nini hapo?
Na maanisha kwamba yani mwaka huu tuntoe bingwa kwamba mwenye uwezo, kwamba tukimpeleka kuwakilisha tuseme kwamba huyu bingwa, sio tumpeleke kwa njia ambayo huyu mradi achukue tu ubingwa.
Bwana, naomba shabiki wa Simba hapo. Naomba shabiki wa Simba hapo, twende. Twende hapo. Umemsikia shabiki wa Yanga hapo amejinasibu kwamba mwaka huu hamna lolote nyinyi.
Kwanza mimi hapa naitwa Ali.
Unaitwa nani? Jimwaye mwaye hapo anakusikiliza.
Naitwa Ali Hassani Chilongo.
Sawa sana.
Mimi mpenzi wa Simba Sports Club.
Ndio bwana.
Najua mimi sina wasiwasi.
Ndio.
Sina wasiwasi na timu yangu. Nina wasiwasi na mashabiki wa Yanga. Kwa sababu gani? Sisi hapa sina matatizo naye.
Hapo.
Kwa sababu gani? Yanga anaongoza, Yanga alikuwa anaongoza tu ubingwa.
Yaani sio bingwa anaongoza.
Kuna kuongoza na ubingwa.
Sawa.
Simba ni timu bora, sio bora timu. Simba ni timu bora. Yanga miaka 4.
Hapo kuna maana gani hapo? Hapo kwenye ubora hapo.
Kuna bora, kuna ubora na bora timu.
Timu
Simba bora, wachezaji bora, bora timu.
sio bora timu. Sasa hapo bora timu, timu gani hiyo?
Yanga.
Twende, hebu twende kazi, hebu tuambie hapo.
Nikisema bora timu ninamaanisha nini? Yanga miaka 4. Wasema sisi mwaka huu mwaka wetu unakosa.
Bingwa.
Mwaka huu mwaka wetu unakosa. Mwaka huu mwaka wetu unakosa. Mwaka huu mwaka wetu unakosa. Hata mimi najiuliza, hata kila mwaka mwaka wetu, kila mwaka mwaka wetu, hata mwaka wao mwaka gani? Sasa mimi nachotaka mimi wabaisha kusema mwaka huu sio mwaka. Waseme mwaka huu jamani msimu wetu.
Mwaka huu wana mzee wa kutetema.
Sawa. Wabaishe usemi.
Wabaisha msemo.
Waseme mwaka huu msimu huu wetu sio mwaka.
Mimi ninaomba wabashe msemo, waseme mwaka huu wetu. Hata miaka minne yote yao, hata mwaka wao wepi?
Yao
Miaka minne yote wao, hata mwaka yao wapi?
wepi? Sasa kwa hiyo sasa hapo wewe unawaambiaje?
Sasa mimi
Kwa sababu wao wanajinasibu kwamba wana Fiston Mayele.
nataka mimi wabashe msemo, wasema msimu huu wetu. Sawa.
Wana Fiston Mayele hapo unawaambia nini?
Hilo sala
Wakienda benki wao wanasema wanahakika kupewa mkopo.
Mayele mchezaji wa kawaida tu kaka, atishi. Mayele mchezaji wa kawaida tu atishi, sawa. Mechi 15, ana mechi 15, ligi bado. Sasa mimi tuna sasa na Yanga.
Una wasiwasi nao kabisa.
Unajua muda wote tayari unaingia chumba cha mgonjwa wa ukimwi haponi.
Wewe dawa zipo.
Mgonjwa wa ukimwi haponi. Mgonjwa nimpeka mwaka wa kwanza nimempeka China, mwaka wa pili nimpeka London, mwaka wa tatu Uingereza, mwaka wa nne wa nini nimpeke huko, afadhali nimpeke Timbagala. Yanga miaka minne.
Tofauti pointi 8 lakini pointi 8 tofauti msimu huu.
Yana ukimwi. Miaka pointi ngapi? 8.
8 pointi 8 tofauti.
Aongeze pointi 15 na mwacha. Aongeze pointi 15 na mwacha. Sina wasiwasi na Simba mimi.
Kwa mechi zinazokuja zote watafungwa hao.
Nakwambia hivi, sina wasiwasi na Simba, nina wasiwasi na Yanga. Mimi nina wasiwasi na Yanga kufa. Nina wasiwasi na Yanga kufa.
Bwana, naomba shabiki wa Yanga isee hapa kidogo hapa kama njoo hapa njoo. Umemsikia mzee hapo. Amesema ana mashaka na mashabiki wa Yanga nyinyi hapo. Sio timu yake.
Yawezekana.
Unaitwa nani sasa wanakusikiliza?
Naitwa Kevin Henry.
Kevin twende.
Ni mchambuzi wa kujitegemea.
Mchambuzi.
Inaonekana mzee kidogo takwimu zake hana vizuri. Tukizungumzia ligi hadi kwa sasa hivi kila kitu anaongoza Yanga. Kwa hiyo kwa kila kitu anaongoza Yanga. Ukiangalia Yanga, mtu wa pili kamwacha pointi 11, mtu wa tatu kamwacha pointi 15. Umeona hapo? Yaani huyu mtu wa pili amuombee apoteze mechi 4. Huyu wa tatu amuombee apoteze 5 afu yeye ashinde 5 zote.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Inawezekana, ila angalia performance ya Yanga ndio utapata jibu wewe mwenyewe. Unajua vitu vingine, angalia performance.
Umetabasamu hapo. Nini kinakupa jeuri? Nini kinakupa jeuri?
Kinachonipa jeuri, timu inacheza kwa mfumo, inacheza kwa pattern. Mpira una njia zake.
Patani. Patani ndo nini?
Njia zile. Aucho anakaa hapa, anageukia huko, anatoa pasi. Anajua kuna mtu anakaa sehemu fulani. Hayo mambo yalikuwepo miaka 4 iliyopita.
Haya kuwepo hayo.
Hayakuwepo hayo.
Alikuwa Brazil na Makame.
Nisikilize ndugu mtangazaji.
Makame alikuwepo kati pale.
Nisikilize ndugu mtangazaji.
Na kusikiliza.
Kipindi Simba anajiamini, anacheza kimataifa. Anajua Yanga hata mimi na vipolo 5 kaniacha pointi 12. Mimi nikishinda tu vyote namuacha. Unaangalia na performance yenyewe ya Yanga ilivyokuwa bwana.
Ila
Tunapata kagoli kamoja afu tunashika hapa. Yaani goli la pili hapo halina uhakika.
hilo goli moja hilo. Hilo goli moja hilo mmeshika.
La pili tunajua hatuwezi kupata. Kwa hiyo watu wote, wachezaji wote wakina Kaseke, nani, Metacha wanarudi nyuma sasa. Sasa mashabiki tumekaa kasije kakarudi hapa. Hayo mambo unayaona sasa hivi.
Sasa hivi hayapo hayo.
Wewe Mwamnyeto anacheza kwa kurelax namna ile.
Wewe.
Anatoka hata jezi haijaloa.
Hebu nipagie kikosi cha Yanga cha msimu. Nipagie kikosi sasa first seven.
Ni Judiala.
Twende.
Namba 2 Juma Shabani.
Twende.
3 jana umemwona Faridi Musa.
Twende.
4 Mwamnyeto.
Twende.
5 mzee wa kazi chafu, yani Kibangala Litombo.
Twende, twende.
6 kasimama jana Aucho.
Twende.
7 kacheza Nkane.
Twende.
8 kasimama Sure Boy. 9 Mayele. 11 Ambundo. 10 kasimama Saido.
Simba toki hapo.
Mechi ya jana hawezi kutoka aise.
Naomba shabiki wa Simba. Naomba shabiki wa Simba.
Sijamalizia mtangazaji.
Malizia, malizia.
Sijamalizia ndugu mtangazaji. Sijamalizia ndugu mtangazaji. Sijamalizia ndugu mtangazaji. Sijamalizia. Angalia kwanza uwezo wa Saido akiwa kiwanjani.
Saido Ntibazonkiza.
Unavyoangalia mechi ya Yanga, agiza juisi sasa hivi. Agiza juisi.
Wanapoangalia mechi ya Yanga hapo.
Agiza juisi. Agiza na pweza. Afu agiza na zile kacholi. Afu unavyoinyonya juisi muangalie Saido anachofanya. Hapo ndio utajua Yanga anaweza akawa bingwa au Simba.
Nikushukuru sana bwana. Nikushukuru sana. Naomba shabiki wa Simba. Naomba shabiki wa Simba. Sawa. Na mjadala ni mpana sana hapa Karume, kijiwe cha kahawa, na unavyotazama hao Ni wadau wa soka ambao soka wanajua vizuri. Ukija hapa na producer zako wenyewe wanakukosoa hawa, kwani takwimu wanazo za kutosha. Mbele yako nayo shabiki wa mnyama, wenyewe wanamwamini sana. Ukimtazama ni kijana mtanashati kabisa. Simba Sports Club inaachwa na alama 11 ikiwa na upungufu wa mchezo mmoja. Yanga Afrika umewatazama jana dhidi ya Kagera Sugar. Hebu niambie, nyinyi kama Simba mna uhakika wa kutetea kombe ama linakwenda Jangwani?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Titus Swaga.
Yes.
Sawa, au under 17. Pia unaweza ukaniita Ewanda Kid, sawa.
Under 70. Twende bana.
Kwanza mimi niseme kitu
Peter Banda.
fresh tu. Kwanza mimi niseme kitu kimoja, sawa.
Ndio.
Niseme kitu kimoja. Simba ipo vizuri, sawa. Simba imetulia, inafanya kazi kiweledi. Kwa sisi tunajiamini, tunajua nini tunafanya. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi msimamo wa ligi ulivyokaa, lazima tumpongeze Yanga kwa sababu anafanya vizuri. Tunampongeza.
Pongezi hizo watu wa Yanga, pongezi hizo. Twende.
Tunampongeza, anafanya vizuri, sawa. Lakini niwaambie pia kuongoza ligi sio kuchukua kombe, sawa.
Wewe.
Hii ni marathon, bado ni mbio ndefu hizi. Afu raundi ya 16 bado. Sasa kwa kipindi hiki ambao kama unaongoza, kama unafanya vizuri, lazima ufurahi, lazima uenjoy, lazima useme Yanga tamu, au sio? Sisi katika hilo tunawapongeza na hatuumii. Sisi tunachoangalia kwamba timu yetu inafanya nini. Timu yetu imetoka kwenye shida, timu yetu imetoka kwenye kupoteza, tumepoteza mechi na Mbeya City, sawa. Lakini baada ya pale timu imerecover, imekuja tumechukua pointi moja wapi? Morogoro pale na Mtibwa kwenye maji, sawa. Tumetoka pale tumeenda Kagera tumepoteza kwenye maji kwa sababu miundombinu haikuwa rafiki siku ile.
Unamaanisha nini unaposema kwenye maji?
Miundombinu haikuwa rafiki, kwa unaona wachezaji walifanya walichokifanya, walitumia uzoefu wao wakapambania timu na ukubwa wa Simba.
Lakini nakumbuka kuna timu hapa mlifunga kwenye hapa hapa Benjamin Mkapa kwenye maji.
Unapozungumzia kwenye maji, ndugu mwandishi, nikwambie pia Manungu kule na Taifa ni tofauti, miundombinu ni tofauti.
Wewe.
Maji ambayo yatakuwepo Taifa ni tofauti na maji ambayo yatakuwepo Morogoro. Wewe mwenyewe unajua maji ya Morogoro maji shimo, lakini hapa Taifa ule ni mkeka, yani hata maji una slide.
Twende. Maji tambalale.
Ndio maana unaona Morrison alivyofunga goli aka slide akaenda, umeona?
Ndio. Twende.
Tukaenjoy. Kwa mimi niseme kwamba tukae kwa kutulia. Simba ipo vizuri, tulikuwa zetu kimataifa tunatafuta kule ugali.
Sasa mnarejea
Ehe. Sasa hata ukiangalia mechi ya jana tumepoteza, lakini tumepoteza kimchezo. Unajua unavyokuwa ugenini, unavyokuwa nyumbani kwa mtu, unabidi kwanza uwe na nidhamu, sawa? Kwa kama tumeenda kule kwa nidhamu kubwa, tumeenda kutafuta kwanza Niger, tumepata pointi moja, imetusaidia, tumeweka pale. Ndio maana ukiangalia katika msimamo wetu sasa hivi sisi ni wa pili, tuna pointi 4. Maana yake ni nini? Sisi ndio timu pekee katika kundi ile ambayo tumepata matokeo ugenini.
ugenini.
Tumepata pointi moja wapi? Niger kule.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sawa? Hakuna timu ambayo imepata. Maana yake nini? Ile ni kundi la kiume. Na ukiangalia zile timu zote ambazo liko katika kundi D, wote wale wana malengo sawa sawa, kila mtu anataka kufuzu. Kwa hiyo sasa
Sasa sisi turejeshe huku katika ligi kuu. Yes. Mada yetu iko huku. Mna nafasi ya kutetea ubingwa namna ambavyo Yanga ameuwasha moto
nafasi ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia sisi tushapitia vipindi vigumu. Sisi tumeluzi tayari. Tumeluzi game mbili na tumedraw. Lakini hawa ambao wanaongoza ligi wananchi wenyewe wameshinda na kudraw, hawajaluzi bado. Kwa hiyo hawajui maumivu ya kuluzi. Watakapoluzi wakati huo wanalaumiana, sisi ndo tunachukua gap ile, tunazidi kusonga. Wakati huo tutakuwa tushaingia robo finali kimataifa kule.
kwenda kuchukua kombe lenu. Ndio.
Sawa, msisahau iko.
Hatuwezi kusahau.
Msisahau.
Ndio.
Kwa watakavyokuwa sisi wenyewe tunachokifanya sasa hivi ni kitu kimoja. Sisi tunarudi nyumbani kwa utulivu. Tunacheza mechi zetu, tunashinda mechi zetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ujue kabisa kwamba ili uone ukubwa wa Simba, ujue kwamba sisi tunaenda kimalengo, sisi tunafanya ambacho tunatakiwa tufanye. Tunashinda mechi zetu. Pointi 3 kwetu ni muhimu zaidi. Kwa hiyo mechi ambayo tutarudi kucheza tutashinda na mechi nyingine zote. Na kimataifa pia malengo yetu kama kawaida ni kufika nusu finali. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa malengo na weledi wa uongozi wetu, sawa. Lakini pia hata ukiangalia mashabiki wa Simba, ukiwaangalia hapa ni watu wenye weledi, wametulia, sawa.
Wamesoma shule.
Of course shule ipo. Na kama unavyojua kwamba ukitaka kuongoza Simba lazima uwe form 6.
Lazima uwe umesoma.
Nashukuru sana.
Hebu tumalizie hapa. Unavyoitazama Yanga hii na ya misimu mitatu, tofauti yake nini?
Tofauti hapana, tofauti ni kubwa sana. Unajua kuna muda unatakiwa kama mtu ana sifa nzuri inabidi umsifie. Usisubiri afe.
Sawa, ndo uanze mtu fulani alikuwa mzuri.
Hapa hapa kiwa hai hapa.
Yes, hapa hapa kiwa hai. Yanga katika ubora wake sasa hivi tunamsifia kwamba amefanya improvement kubwa sana. Ukiangalia tena eneo ambalo lilikuwa linawapa shida msimu uliopita ni eneo la striker. Striker ilikuwa mbovu. Ukimwangalia yule Sapong hakuwa anaitendea kazi nini? Hakuwa anaipa kinachostahili Yanga. Lakini sasa hivi ukimwangalia Mayele, Mayele ni mchezaji mzuri. Hata mimi nampenda, natamani, yani kwa mimi natamani hata aje kucheza Simba. Kwa nini?
Wewe Fiston Mayele akateteme Simba Sports.
Of course inawezekana na niliwaambia kitu kimoja. Niliwahi kumwambia shabiki mmoja wa Yanga yule pale mzee, unamuona alivyokuwa mnene yule. Niliwahi kumwambia kwamba waangalie mkataba wa Mayele, lakini yeye akachukulia masiara. Lakini mimi nimwambie kwamba mkataba wa Mayele sisi tushaufunua. Kwa hiyo wakikaa vibaya tunatia hela.
Yale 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 ya Bernard Morrison.
Wakikaa vibaya tunatia hela.
Eh bwana, malizia mzee wangu, njoo, una hamu sana kuongea mzee. Una hamu sana kuongea. Basi mzee, malizia hapa. Hebu tuambie Simba kwenye ligi. Kwenye ligi Simba.
Unajua Simba sasa hivi tunaishi kwa malengo na timu inaishi kwa malengo. Unajua
Kwanza unakubaliana naye kwamba mnamtaka Fiston Mayele pale.
Mayele tayari, Mayele Aucho wako wawili, wako wawili, haitakiwa kakae kule.
Mshamalizana naye? Wako wawili. Wote mshachukua. Hataki kukaa Yanga.
Timu isiyekuwa na malengo inaongoza kuchukua ubingwa.
Ah, okay.
Kisi sijasikia
Kwa mkataba mmeuona, mshafunua, mmeshamalizana nao.
ni miezi sita kama ya Bernard Morrison.
Ah. Eh bwana, za ndani kabisa hizo zikufikie. Za ndani hizo.
Unaona, kwa hiyo ina maana kiwastani, yani tunatarajia tunaenda kwa malengo. Tumemleta kocha mkubwa kwa niaba ya kuchukua ubingwa wa mwaka huu.
Wewe.
Kama watu hawajui, tuna malengo ya kuchukua ubingwa, na ndio maana Mayele na Aucho anatakiwa, hawatakiwi kuwepo kule Yanga.
Wanatakiwa wa pale mle. Wanavaa jezi za Simba.
Tutamchukua Boko aende kule na huyu beki huyu nani kule wao, kwa sababu ni timu haina malengo.
Boko aende Yanga. Joash wao wanaende kule Yanga. Kwa hiyo wao hawana malengo.
Yaani wao tayari amesha umri unamtupa, anatakiwa kamalizie mpira wakasaidiane na nani na Saido.
Ah. Kwa hiyo wao na Boko waende kule. Na Saido Ntibazonki.
Saido hatuchukui. Wamalizie mpira wao kule. Kwa sababu gani? Sisi tuna malengo makubwa, ndugu mwandishi. Nchi yetu inataka maendeleo.
Wachezaji wazuri wazuri wote wacheze Simba.
Wasichezee Simba kwa sababu angalau Wakenya sasa hivi watu waisahau Simba. Wakenya wanakili kwamba Simba kawaporomosha pale, na ndio maana Tanzania soka limepanda.
Sawa sawa.
Tumepandisha sisi, sio Yanga.
Kwa hiyo umewaibia za ndani hao.
Hawa nishawaibia hata kwa Bernard Morrison.
Uliwaambia akakubishia.
Niliwaambia jamani, hii kesi mnapeleka huko, yule anawashinda. Na kweli aliwashinda. Yaani uongozi mzima umeshindwa na mtu huyo.
Nafikiri kama unataka kumuua mshabiki wa Yanga leo umwambie Fiston Mayele anavaa jezi nyekundu, utamuua.
Na Mo kaja hapa. Mo juzi wakati Mo wakati anakuja kugawa hela kwenye mazoezi kule. Mpaka timu unaona sasa hivi inakuwa nafasi ya pili kwenye kundi. Maana yake Mo kagawa hela na ndio ameacha malengo hayo ya wale wachezaji wanahitaji.
Kwamba wale wawili wakavaa jezi nyekundu.
Pale kuna mamluki tayari washashikishwa hela. Ila washabiki hawajui. Maana yake ukitaka kumpiga nyani usimwangalie usoni. Usimwangalie usoni. Kwa hiyo sisi tunachotaka huyu kocha mkubwa ametoka Real Madrid aje hapa kwa niaba tukichukua ubingwa tena huu. Kwa sababu Yanga umeona wametoa drone, ndugu mwandishi. Wameongea kwamba wanaenda kwa mama kushtaki. Wenzao wanaenda kwa baba kushtaki, wanaenda kwa mama. Wameenda kwa mama, mama akawaambia sasa jamani watoto zangu, nyie wanangu na wale ni wanangu, msameheane.
Mkae myazungumze.
Manara akarudi akakaa kimya. Unaona? Kwa hiyo ina maana Yanga drone tu imewapeleka kwa mama. Je, wakifungwa?
Wakifungwa
Na ndio tunataka wafungwe. Yanga wana mechi 4 nitakiwa wapoteze.
wataenda kwa nani?
Malengo yapo.
Tuhesabu.
Na ndio maana wachezaji wawili, wa kwanza na Mungo, lazima afe ile.
Tuanze kuhesabu. Tuanze kuhesabu. Mechi na Mungu. Hapa kwa Mkapa.
Na siku hiyo mtamuona Mayele hatofanya kazi.
Hata tetema.
Yuko kwenye malengo yetu. Unaona?
Ya pili
Ya pili anakwenda kukandamizwa na Azam. Azam akina Shua Boy wamerudi sehemu ya kikosi. Na ndio maana nani huyu nani?
wewe. Sababu iko Yanga lakini.
Huyu nani?
Nani? Dube.
Dube.
Dua.
Dube sasa hivi karudi. Dube mfungaji wao mahili, Shua Boy sio mfungaji, nilikuwa nimesahau ndugu mwandishi.
Dube.
Kwa hiyo Dube karudi. Na ndio maana umeona kwenye kombe la Mapinduzi hakuna timu imefungwa goli nyingi kwenye mashindano yale kama Yanga.
Kama Yanga.
Goli 9. Ya mwaka jana ndugu mwandishi ilichukua kombe la Mapinduzi, ya mwaka huu imeshindwa na kumkodia Mayele ndege. Mliona ndege,
Kwa hiyo wanaweza wasichukue chochote msimu huu.
yani unaambiwa Azam wanakwenda kufa pale.
Sawa.
Pointi 6 hizo.
Mechi ya pili, ya tatu.
Ya tatu anakwenda kufa kwa Simba, mnyama huyo.
Mnyama anamuua hapo Benjamin Mkapa.
Pointi 9 hizo.
9 hizo.
Moja, Simba anachukua ubingwa kwa pointi 1. Maana yake hatutaki kupoteza tena.
Ya nne hiyo.
Moja anaenda kudraw na Coastal Union, wagosi wakae.
Afungu tena hapa.
Taifa hapa na tutawapokea na watakaa kama tulivyowapokea Mbeya City.
Hapa hapa Taifa.
Mbeya City alikuwa ashinde ndugu mwandishi. Sababu Yanga wanacheza kwa malengo nje ndani na tumeshawabaini tayari.
Bwana hizo za ndani hizo. Hizo za ndani hizo mechi hizi 4.
Za ndani.
Yanga anakwenda kupoteza.
Unamaliziaje sasa?
Mimi namalizia kwamba washabiki wa Yanga wasimchezee mtu mwenye malengo. Mtu mwenye malengo ni mtu mbaya sana.
Ana elimu kubwa.
Ukiishi hata hapa Dar es Salaam una malengo, utaishia tu anapiga simu tusaidie hiki, wewe unasema hamna. Mama yako anakuambia naomba hela ya mbegu, mama mambo mabaya, kwa sababu uliishi mkoani bila malengo.
Una malengo.
Malengo ndio kitu kikubwa. Na Simba mpaka kufikia huko, kama unavyoelewa ndugu mwandishi, Yanga walishauriwa kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 aliwaambia jamani, huyo Bernard Morrison achana naye, asiwapotezeni muda, wenyewe kang'ang'ania mpaka wamepigwa faini.
Malengo.
Mwandishi, nimewabeba Yanga miaka miwili, tumeenda huko, hamna hata pointi hata hii wameongeza. Sasa huu bingwa unautafuta akafanye nini huko? Waje wanijibu watu wa Yanga. Waje wanijibu kwa nini niliwabeba miaka miwili na kule hamna pointi hata moja. Leo tuwape ubingwa waende wakashushe pointi zetu za CAF. Tunamshukuru Manji. Manji tulikuta pointi 3 za shirikisho alikuwa nazo kule. JSM ngao ya hisani. Na anataka dhamini ligi, amuongezee Simba makali. Kweli huo ubingwa unauchukuaje?
Hayo ni maswali ya mdau wa soka ametuachia sisi na sisi tutaenda kuyafanyia kazi. Huyu wa Simba wamezidi. Watu wa Simba wamezidi hapa. La kama wanataka favor awe washabiki wa Yanga, lakini I'm tired brother. Tumechoka sisi binafsi tumechoka. Umesikiza maoni ya wadau wa soka hapa hapa kijiwe cha Karume kwenye kahawa hapa Karume, na umewasikia kila mmoja akitoa maoni yake. Ulikuwa ni utani na wanalijuaje soka la kimataifa na hapa ndani katika ligi kuu. Mimi niseme kwamba wewe unayetazama hii unacho cha kuchangia, unatuambia nini hapo baada ya kufuatilia interview za wadau wa soka hapa Karume. Jina langu David Felician na nyuma ya kamera ni Tony Mbaya akiweka kila kitu sawa. Mimi niwashukuru sana wote ambao mmeweza kuchangia na kusikiliza mada ambayo tumeiweka hapa mezani. Ni wakati mwingine nitarejea hapa kuendelea na kile ambacho kipo katika michezo. Niwashukuru na nitawatakie siku nyingine tena.